Kufuatia tangazo la serikali alimaarufu GN nambari 64 ambalo lilitangaza pori tengefu la Kilombero kupandishwa hadhi kuwa pori la akiba Kilombero, Kadoshi TV inalazimika kufika hapa kwa moja ya wataalamu wa uhifadhi ambaye atatueleza kutangazwa kwa pori hili la akiba Kilombero kunaleta maana gani na kuwa na faida gani katika muktadha mzima wa uhifadhi.
Kwanza nafikiri kupandisha hadhi pori tengefu la Kilombero kuwa pori la akiba kumechelewa sana, kwa sababu uharibifu mkubwa umefanyika. Ni eneo muhimu sana, kwanza kwa ikolojia, mfumo wa ikolojia ya Selous Mikumi, lakini pori la akiba Kilombero ndio eneo pekee katika Tanzania ambako kunapatikana wale wanyama wanaitwa sheshe au puku. Hakuna sehemu nyingine Tanzania wanapatikana, ni sehemu hiyo tu. Na eneo lile unaona lilikuwa limepungua sana, limevamiwa na mifugo, limevamiwa na wakulima. Kwa hiyo wale wanyama walikuwa wanaenda kutoweka. Sasa kuna matumaini kwamba wale wanyama wataishi. Lakini jambo kubwa kabisa, pori la akiba Kilombero ndio lango kuu la maji, kupokea maji yanayotoka mikoa ya nyanda za juu kusini. So maji mengi lazima yapite Kilombero ndio yaende Rufiji. Kwa hiyo kutangazwa kwa eneo hilo, kwa maana eneo kubwa litakuwa liko salama zaidi, maji mengi yataenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini maji haya yataenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere yakiwa safi zaidi, kwa sababu kwa hali iliyopo sasa ina maana yanapeleka tope jingi sana kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, na hii sio hali nzuri kwa maji ambayo yanatakiwa kuzalisha, kuzungusha mitambo ya kuzalisha umeme.
Hili ni eneo lenye ardhi oevu. Pia limewekwa katika kundi la maeneo tunayoyaita Ramsar Site, kwa maana ya kwamba ni maeneo muhimu katika kutunza maeneo oevu lakini yanayokuwa na rasilimali za viumbe mbalimbali hasa aina ya ndege. Lakini pia hili eneo ni muhimu sana kwa sababu ni maalum kwa uhifadhi wa mnyama anayeitwa sheshe au tunamuita puku kwa lugha ya kigeni. Ni eneo kwa kweli kwa idadi ya puku ambao wanapatikana katika eneo hili linaongoza katika dunia hii. Kwa hiyo kama TAWA tumeweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha tunadhibiti uharibifu huu, lakini kuweka hiki chanzo cha maji vizuri. Na hapa ninavyoongea tayari tumeshaweka vigingi zaidi ya 160 na kazi inaendelea.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.